Kwa muda mwafaka wakatubaka mimi na binti yangu, alafu mimi ni mama mjamzito mwenye mimba ina miezi 4.
Waliponipiga panga nikaanguka chini, walikuwa ni watu 8. Mkono ukawa umevunjika, mifupa yote ikavunjika, kwa hiyo mkono hauna kazi, nimeshalemaa. Basi baada ya hapo wakachukua baskeli, wakakatakata baskeli, zilikuwa 5.
Wakaingia ndani wakasema leta hela, leta simu. Ndio wakapiga sasa, wakawa wanapiga fimbo na mimi kama nazuia zinapigwa, maji kaangukia kwenye nani huku kwenye visigino, maji kaangukia wapi? Wao waliacha pale wakiwa ni kwamba wakielewa kwamba mimi nimekufa.
Walivuta wakanipeleka karibu na mahindi, mmoja akawa ananibaka, alafu hao mababa ndo wakatokea, wale Wasukuma wakawa kama vile wamekimbia, mimi ndo nikapata balance ya kuwaponyoka, nikakimbia nikaenda kujificha huko kichakani.
Mimi nilibakwa na hao vijana ambao ni Wasukuma. Nilibakwa mbele ya mume wangu, na kuna vitu baadhi walibeba, gunia mbili za maharage, nguo zangu walibeba, nguo za mtoto pamoja na sola, simu na betri.
Katika uvamizi uliofanyika, kuna wengine wamekatwa mapanga, kuna wengine wameibiwa mali zao. Kwa hiyo ninyi kama serikali tunaombeni muweze kutusaidia juu ya hili. Na zaidi ya yote tulitaka mtupe ufafanuzi juu ya eneo hili tunapofanyia kazi. Kama wanaruhusiwa wao kuendelea kufanyia shughuli zao, waendelee kufanyia shughuli zao, sisi tuweze kuwapisha. Na kama endapo itaonekana kwamba sisi tunayo haki ya kuendelea kufanyia shughuli maeneo haya, tunaombeni napo pia muweze kutoa tamko kama serikali.
Sisi wao Wasukuma wanakuja mchana wanalisha mashamba, tukisema jamani acheni kuchungia kwenye mashamba, wanasema sisi tunatoa hela nyingi serikalini.
Watu wanne wamekwisha kukamatwa wanaoshukiwa kufanya uhalifu. Taratibu zinaendelea za kufikishwa mahakamani, lakini bado jeshi la polisi tumelielekeza na tunarudia kulielekeza liendelee kuwasaka na wengine ambao wanahusishwa na ubakaji huo, wanahusishwa na uporaji huo, wanahusishwa na uhalifu huo ambao sisi kama serikali tunasema kila raia, kila mwananchi anastahili kuishi katika nchi bila kufanyiwa uhalifu wote, huku vyombo vya usalama vinalo jukumu la kuhakikisha kwamba vinatokomeza.